Najua kwamba siku itakuwa nzuri, na ndio sababu katika mwanzo wa siku hii ya leo, huu ndio mwanzo wa wiki, tunasema kwamba Faith Monday, maanake unaanza kwa imani. Msikilizaji, kesho itakuwa ni Jumanne ya matumaini. Baada ya imani unaweka matumaini kwamba kile nilichoaminia Mwenyezi Mungu atanipatia. Hilo ndilo tumaini. Unasubiri kile ambacho bado hakijaweza kufika, pamoja na mengine ambayo tumeweza kuainisha kwenye kalenda yetu, msikilizaji. Ila kwa sasa hivi inakuwa nafasi nzuri sana ambayo tunaangazia tena kipindi hiki ama makala haya ya Bible Knowledge. Tunaangazia vile vile uhalisia wa Biblia, na tukaweza kusema kwamba Biblia vile vile sio gazeti, sio kitabu cha hadithi, lakini pia kuna ile namna ya mtu anaweza kusoma kama kitabu cha hadithi. Ina maana kwamba maana kamili hautaweza kuipata ama sitaweza kuipata, lakini ninaposoma kama neno lililoandikwa kupitia usaidizi wa Roho, basi napata kuelewa katika Roho. Na ndiyo sababu hii leo niliweza kugusia tu yale ambayo tutaweza kuyamulika. Kitabu cha Mathayo 10:34, Mathayo 10:34, Biblia inasema kwamba "Think not that I am come to send peace on earth. I came not to send peace but a sword." Yes, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la, sikuja kuleta amani bali kuleta upanga. Tafsiri hiyo vile vile imeweza kuandikwa kitabu cha Luka 12:51. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Biblia hiyo hiyo tunapoangazia kabla kuzaliwa kwa Yesu, tunamuona mtumishi wa Mungu Isaya. Yeye vile vile anakuwa na kipaumbele cha kuweza kutangaza huyu anayezaliwa, na katika mojawapo ya zile titles ambazo anamuita Kristo Yesu ni mfalme wa amani. Kwa hivyo, je, huu mkanganyiko umetokea wapi na ni kwa nini basi mkanganyiko uwepo? Na je, kweli huu ni mkanganyiko? Yes, ndani ya dakika 30 nampa mchungaji nafasi ili kwamba aweze kutujulisha ni nani na kisha aweze kutupatia kiini cha maudhui ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe, mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe, mwana wa kifalme.
Yes.
Bwana amekuwa mwema, Mungu amekuwa mwema katika maisha yetu.
Amen. Amen.
Tunamshukuru, tunampa sifa, tunamuinua kwa sababu amekuwa Mungu mwema.
Amen. Amen.
Ametupatia nafasi na fursa ya kuishi siku ya leo.
Ndiyo.
Ninaitwa Pastor Lenny wa New Covenant Prayer Center hapa sehemu ya Maralal, Samburu County.
Ndiyo.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ametupatia. Bwana amekuwa mwema kweli kabisa katika maisha yetu. Ametupatia nafasi ya kuishi siku ya leo.
Amen.
Na kama kawaida mi nasemaga ya kwamba ukipewa siku ya leo ujue ya kwamba ni deni.
Ndiyo.
Ni deni. Mungu aliyemalizana na wao walishatangulia mbele ya kiti cha rehema.
Ndiyo.
Wale ambao wamebaki, sisi ambao tunazungumza tunasikia, basi tunatakikana kufanya jambo fulani ambalo hatujakamilisha katika dunia, maana hakuna mtu aliyeumbwa bure.
Ndiyo.
Hata yule anadhani ameumbwa bure, aliumbwa awe bure kwa ajili ya mfano ya kuonekana bure.
Ndiyo. Ana makusudi.
Ana makusudi. Mungu ana makusudi mazuri, ametupatia uhai na afya, ametupatia pumzi, ni jambo nzuri.
Ndiyo.
Bwana ametenda mema.
Amen.
Kwa hiyo nafasi hii, bila kupoteza muda, nataka tuweze kuomba ili tuweze kuendelea na kipindi hiki, kipindi ambacho kinaitwa Hekima katika Neno la Mungu.
Ndiyo. Amen. Naam.
Bwana Yesu, wewe ni mwema, Mungu uliyetupatia nafasi ya kuwa tena uhai siku ya leo.
Ndiyo.
Una makusudi, una malengo, una mawazo mazuri kwa ajili ya maisha yetu.
Ndiyo.
Sisi ni wanadamu na Biblia inasema ya kwamba tunaposema hatuna dhambi tunasema uongo, lakini tunapoziungama mbele zako wewe ni mwaminifu na wa haki na utatusamehe.
Ndiyo. Ndiyo.
Na sasa Mungu, tunakuja mbele zako utusamehe makosa yetu.
Ndiyo.
Tuoshe na damu yako Yesu Kristo, maana wewe ni mwema.
Ndiyo.
Asante kwa ajili ya nafasi hii tena Bwana, kwa Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu Jehova, ambaye anaenda kutufundisha neno lako na kutupatia mafunuo makubwa ambaye yako katika neno lako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Neno hili Jehova, katika macho ya mwanadamu na katika mawazo ya mwanadamu hawezi akaelewa, lakini Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu na ni kuhani katika maisha yetu ataenda kutufafanulia zaidi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
E Mungu, tutumie kama vyombo Ili wewe uweze kutukuzwa. Tunashuka, wewe uinuliwe.
Ndiyo, Yesu.
Asante kwa ajili ya msikilizaji popote alipo. Bwana anaposikiliza, e Mungu, fungua masikio yake ya kiroho aweze kuelewa na umpatie ufahamu wa neno hili.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen. Mwana wa kifalme.
Yes, mchungaji.
Jumapili imekuwa vipi?
Jumapili ilikuwa safi.
Amen.
Ilikuwa ni siku ya baraka.
Amen.
Tuliweza kubarikiwa zaidi.
Amen.
Tuliweza kushiriki kanisa la Full Gospel.
Amen, Full Gospel.
Full Gospel.
Churches of Kenya. Hii iko hapa ama ile iko kule mbele?
Ilporos.
Ilporos. Hii mpya.
Mpya.
Asante sana.
Iliingia malango mapya.
Malango mapya. Na asante kabisa.
Ndiyo.
Mungu akubariki sana. Nasi tumekuwa na Jumapili nzuri pale katika kanisa la New Covenant Prayer Center. Tunamshukuru Mungu sana.
Ndio.
Na tulimuona Mungu sana kwa njia ya kipekee. Na ninamtukuza Mungu kwa ajili ya kila jambo. Na wasalimia wachungaji wengine wenzangu wote katika mji huu pamoja na popote wanaposikiliza, na wahudumu wote wanaofanya kazi katika nyumba ya Bwana.
Ndio.
Mungu wa mbinguni awabariki pamoja na Wakristo na dini zote. Maana Yesu si wa dini ya Kikristo.
Ndio.
Ujue hivyo mwana wa kifalme. Anasema mimi nimetolewa kwa